Ndugu zangu wapendwa, leo kanisa linafanya sherehe ya kupalizwa mbinguni Bikira Maria. Zipo sherehe mbalimbali za Bikira Maria. Kuna kumbukumbu ambazo tunaadhimisha kwa heshima ya Bikira Maria. Kuna sikukuu ambazo tunaadhimisha kwa heshima ya Bikira Maria, na kuna sherehe ambazo tunaadhimisha kwa heshima ya Bikira Maria. Lakini sherehe ya leo ndio kubwa kushinda zote ambazo kanisa linaadhimisha kwa heshima ya Bikira Maria. Ndugu zangu wapendwa, mwanadamu baada ya kuanguka dhambini, Mwenyezi Mungu hakupenda huyu mwanadamu aendelee kuangamia, ila alipenda amkomboe. Na tena alipenda amkomboe mwanadamu kwa kumtumia mwana wake. Na Mwenyezi Mungu alipenda mwanaye azaliwe na binadamu ambaye hana wa lolote, mwanadamu ambaye ni safi. Na hivyo Mwenyezi Mungu alimkinga Bikira Maria na dhambi. Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili. Kumbe isingefaa yule ambaye ni Mungu azaliwe na kiumbe ambaye ana dosari. Na ndio maana tangu mwanzo Mwenyezi Mungu alimkinga Bikira Maria na dhambi ya asili. Na ndio maana Malaika Gabrieli alivyotumwa kwa Bikira Maria alisema waziwazi, Salamu Maria, uliyejaa neema, Bwana yu nawe. Uliyejaa neema. Alikuwa amejaa neema, hakuwa na dosari yote ile. Na huyu malaika Gabrieli alimfikishia ujumbe kwamba katika mpango wa Mungu yeye amzae Mwokozi. Na Bikira Maria katika unyenyekevu alikubali kutekeleza mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Hakubali kabisa, wala hakubisha wakati anapopewa ujumbe kwamba atamzaa mwana. Hakubisha. Alikubali katika hali yake ya unyenyekevu. Na huyu Bikira Maria baada ya kupata ujumbe huo, yeye alisema kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana na nitendewe kama ulivyonena. Na baadaye anaambiwa kwamba binamu yake Elizabeti ni mjamzito miezi 6. Bikira Maria baadaye alifunga safari anakwenda kwa huyu Elizabeti. Na huyu Elizabeti akiangaziwa na Roho Mtakatifu alijua waziwazi kabisa kwamba Bikira Maria huyu amebarikiwa na yule ambaye atakayemzaa. Ni Roho Mtakatifu aliyemwangazia. Na yeye huyu Elizabeti alisema waziwazi, alijua waziwazi sema kwamba imekuwaje mama wa Bwana wangu aje kwangu? Alishaangaziwa kwamba huyu aliyemjia ndani mwake kuna kiumbe ambaye nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, mwana wa Mungu. Na pale kwa Elizabeti Bikira Maria anatoa utenzi wa shukurani akimtukuza Mungu na akimshukuru Mungu kwa makuu ambayo amemtendea, kwa heshima ambayo aliyoipata. Binadamu kuwa mama wa Mungu ni heshima kubwa sana, heshima kubwa. Kwa Bikira Maria pale alifanya nini? Alitoa ule utenzi, ile Magnificat, akimtukuza Mungu na akishangaa makuu ambayo Mungu aliyomtendea. Na huyu Bikira Maria alishiriki kikamilifu kabisa kabisa katika swala zima la ukombozi wa mwanadamu. Baada ya kumzaa Kristo, alikuwa pamoja na mwanaye, alikuwa pamoja naye muda wote, hata wakati ambapo walitaka kumuua, wanaondoka wanakwenda Misri. Na Kristo alipokuwa na miaka 12 alipopotelea hekaluni kule, walihangaika hiyo pamoja na Yosefu, wakahangaika kumtafuta. Na Bikira Maria alikuwa mfuasi wa Kristo, aliandamana naye mpaka pale Kristo alipokufa msalabani. Bikira Maria alikuwepo pale, alishuhudia jinsi mwanaye alivyokufa msalabani. Bikira Maria alishiriki kikamilifu kazi ya ukombozi ya mwanadamu, kikamilifu kabisa kabisa. Kumbe huyu mama amefanya kazi kubwa, na mababa wa kanisa tangu mwanzo walikuwa naona kabisa kwamba huyu mama ambaye alishiriki kikamilifu katika kazi ya ukombozi, haiwezekani kwamba baada ya kufa mwili wake uoze kaburini, haiwezekani. Yule aliyemzaa Mwokozi mwili wake uharibike, haiwezekani, haiwezekani kabisa. Na kwamba hata mwanaye alipokufa baadaye alifufuka. Kwa hiyo hawa mababa wa kanisa tangu mwanzo kabisa wakasema, kwa anasema kwamba kwa kweli Bikira Maria alichukuliwa mbinguni mwili na roho. Singewezekana yule ambaye alimzaa Mwokozi mwili wake uharibike, yule ambaye hakuwa na dhambi ya asili mwili wake uharibike. Kwa hiyo mababa tangu mwanzoni, mababa kanisa tangu mwanzoni wakawa na wanasema hayo kwamba kweli alichukuliwa mwili na roho. Lakini ilikuwa kanisa halijatoa tamko rasmi kuhusiana na hilo. Ni mpaka tarehe 1 mwezi Novemba mwaka 1950 Baba Mtakatifu Pio wa 12 ndipo alipotangaza rasmi kwamba Bikira Maria alipalizwa mbinguni, alichukuliwa mwili na roho, na kwamba hilo liwe ni fundisho ambalo kila muumini anapaswa kulizingatia. Kwa hiyo ni fundisho rasmi la kanisa kwamba Bikira Maria alichukuliwa mbinguni roho na mwili. Kwa hiyo ni sherehe kubwa kabisa kabisa. Na alivyochukuliwa mbinguni, kwa kweli kule anafanywa malikia, kule alifanywa malikia, anatawala kule pamoja na mwanaye. Ni heshima kubwa sana aliyopewa huyu mama Bikira Maria kuwa mama wa Mungu, na pia hata baada ya kufa mwili hakuharibika, unachukuliwa pamoja na roho mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, Bikira Maria anatupa matumaini na sisi kama vile yeye alivyokwenda mbinguni, na sisi tunapewa matumaini kwamba siku moja baada ya maisha haya tutajumuika pamoja naye kule mbinguni, tutajumuika pamoja naye.
Yeye ndiye mwombezi wetu mkuu kule mbinguni. Huyu Bikira Maria ndio mwombezi wetu mkuu, na anatupenda sana. Sisi ni watoto wake, kwa sababu pale msalabani Kristo kabla hajakata roho alimwambia Yohani, tazama mama yako. Yohana alituwakilisha sisi. Kwa hiyo Bikira Maria pia ni mama yetu na ndiye mwombezi wetu mkuu huko mbinguni. Anatuombea na atuombea ili siku moja na sisi tufike kule mbinguni alipo, ili kufurahia utukufu wa Mungu. Basi ndugu zangu, tuendelee kumheshimu huyu mama ambaye ana heshima kubwa katika kanisa Katoliki. Tuendelee kumheshimu na kutambua mchango wake katika wokovu wa mwanadamu. Zipo sala mbalimbali ambazo tunazosali, ibada mbalimbali ambazo tunazozifanya kwa heshima ya huyu mama na tukimwomba maombezi yake. Basi tuendelee kudumu katika hilo, tuendelee kumwomba na yeye atuombee ili kusudi siku moja tukutane naye huko mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, katika sherehe hii ya Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni, na kwetu hapa tunalo tukio la upadirisho. Mwana wetu Shemasi Dickson Sambala mnayemwona hapa mbele, muda si mrefu atapewa daraja takatifu ya upadre. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake, Mwenyezi Mungu aliyemuongoza mpaka kuja kufikia hatua hii ya leo. Na tunawashukuru wote waliomsaidia mpaka anafikia hatua hii ya leo. Sasa mwanangu Shemasi Dickson Sambala, utapewa daraja takatifu ya upadri ili kwenda kuwahudumia watu. Utapakwa mafuta matakatifu. Katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 tunasikia, Roho wa Bwana i juu yangu, maana amenitia mafuta ili niwatangazie habari njema wanyenyekevu na kuganga mioyo ya watu ambao waliopoteza, wasiokuwa na matumaini. Tangaza habari njema kwa wale ambao wamefungwa kufunguliwa kwao. Basi ndugu yangu, mwanangu Shemasi, ujue kwamba unapakwa mafuta kwa ajili ya kuwatangazia watu habari njema. Ndio kazi ya padri. Kazi ya padri kuhakikisha kwamba tangazia watu habari njema, na wale ambao wamevunjika moyo kuganga mioyo yao, kuwarudishia matumaini. Ndio kazi ya padri, kuwahudumia watu wa aina zote, watu ambao wenye mahangaiko, na hawa ambao ni mahangaiko, kwa sababu unahubiria habari njema, basi wapate kuwa na utulivu. Kwa hiyo ipo kazi mbele yako kuwaletea watu matumaini, na hasa wale ambao wamekata tamaa. Pia mwanangu Shemasi, unaitwa kutoka katika kundi la watu, unaitwa kutoka katika kundi la watu kwa kazi hii moja ya kumtumikia Mungu. Kazi hii moja kutumikia Mungu. Katika kitabu cha kwa Waebrania, waraka kwa Waebrania sura ya 5, tuna habari juu ya kuhani kwamba huyo anateuliwa kutoka katika watu ili afanye shughuli zinazomhusu Mungu.
Na hizi shughuli ambazo zinazomhusu Mungu ni kwa ajili ya wale watu. Ametoka katika kundi la watu ili apate kuwahudumia, na hasa katika masuala ambayo anasema kwamba yanamhusu Mungu, masuala hasa ya masuala ya kiroho, kuokoa roho zao. Kuokoa roho zao ndio kazi kubwa ya yule ambaye aliyepakwa mafuta, kuokoa roho za watu, kufanya kazi ya Mungu, kuhubiri neno la Mungu, kuwahubiria watu, kuwapatia watu sakramenti. Haya ni majukumu makubwa ambayo kwa wale ambao wamepakwa mafuta wanapaswa kuyafanya. Yapo mambo mengine ambayo ni ya kawaida kama shughuli za jamii na kadhalika, ambazo kila mmoja anaweza kazifanya, lakini kuna majukumu ambayo watu wengine hawezi kuyafanya, ni yule tu aliyepakwa mafuta anaweza kuyafanya, hasa maadhimisho ya sakramenti. Kwa hiyo ujue mwanangu, ujue umeteuliwa kutoka katika kundi la watu kuwahudumia watu katika hayo matakatifu, katika hayo ambayo ni matakatifu ambayo wengine hawezi kuyafanya, hawezi kuyafanya. Kwa hiyo ni jukumu ambalo liko mbele yako, na mama kanisa anakualika ulitekeleze vizuri jukumu hilo, kuhudumia roho za watu, roho za watu, hasa sakramenti. Na hivyo yule ambaye ni padri muda wote awe tayari kufanya nini? Kuziadhimisha hizi sakramenti, kuwapatia watu hizi sakramenti. Na haifai kwa mfano yule ambaye amepakwa mafuta akawa anahangaika na mambo mengine ya kidunia na akaacha yale ambayo ni ya kimsingi yanayohusu sakramenti. Kwa mfano, kuna shughuli labda kama za maendeleo na kadhalika, kujikwamua kiuchumi na kadhalika. Ukute labda parokia ina mradi fulani, labda ya shamba mahali fulani, basi ukute padri ndio yuko kule kwenye shamba kule anasimamia wafanyakazi. Na watu wakienda parokiani pale kwa huduma za ambazo padri anapaswa kuzitoa hawazipati, wamkuti, kwa sababu anasimamia wafanyakazi kwenye shamba huko. Hapana. Kazi hizo za kusimamia mashamba yoyote anaweza kazifanya, lakini kazi zile ambazo za wapaka mafuta si yoyote anaweza kazifanya, ni yule tu aliyopakwa mafuta. Muumini anakuja parokiani akihitaji huduma, labda kuungama, hakuna anaweza kumungamisha kama si yule ambaye amempaka mafuta. Au anahitaji huduma, kuna mgonjwa wa kupaka mafuta matakatifu, mafuta ya ugonjwa, hakuna anayeweza kufanya hiyo, ni yule tu ambaye amepakwa mafuta ndio anaweza kwenda kumhudumia huyu mgonjwa. Au kuna yule ambaye anataka kuungama, hakuna ambaye anaweza kumuungamisha kama sio yule ambaye amepakwa mafuta. Hizo ndio kazi za kimsingi ambazo napaswa kuzizingatia, za kimsingi ambazo watu wengine hawezi kuzifanya. Mambo mengine watu wengine wanaweza kufanya, lakini yale mambo ya kimsingi, mambo ya kiroho yanakuhusu wewe kama mpako mafuta, kama mchungaji. Kwa hiyo hayo nakuomba sana uyazingatie. Pia ndugu zangu, katika Injili ya Yohane sura ya 10 kuna habari za mchungaji mwema. Kristo anaongelea kuhusu mchungaji mwema, akisema mchungaji mwema ni yule ambaye anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Yaani yule ambaye yupo tayari kupigania kondoo zake wasijeruhiwe, wasijeruhiwe. Ndio kazi ya mchungaji mwema. Wako wachungaji wengine ambao wakiona Maadui wanakimbia ili kujisalimisha wao, lakini mchungaji mwema yupo tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya wale kondoo. Kwa hiyo mpendwa, ujue waziwazi kwamba kuna hilo jukumu la kuwa mchungaji mwema, kuwahudumia watu, kujitoa kabisa kabisa mpaka dakika ya mwisho. Hata nguvu zinakwisha, lakini ujue kwamba nguvu zimenisha kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuwatumikia watu. Hicho ndio kitu cha msingi, ndio kitu cha maana, kitu msingi na kitu cha maana. Kwa hiyo pendwa shemasi, baada ya kupakwa mafuta, baada ya kuwa kasisi, jitahidi kabisa kabisa kuhakikisha kwamba unakuwa mchungaji mwema, kuwahudumia watu kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa upendo, sio kwa moyo wa jaziba na hapana. Watu wana mahangaiko mengi dunia sasa hivi, kuna changamoto nyingi sana, na watu wanakwenda kwa wachungaji wao, wa viongozi wao wa kiroho, wapate matumaini, wapate matumaini. Kwa hiyo yote anayekuja, atakayekuja kwako apate matumaini. Wako watakao kuja wamebeba, utafikiri labda wamebeba dunia nzima katika vichwa vyao. Wanapokuja kwako basi wapate faraja, waondolee ule mzigo ambao umekuwa ukibeba. Hiyo ndio kuwa mchungaji mwema. Kwa hiyo hiyo tafadhali naomba sana ujaribu kulitekeleza. Pia uchungaji wenyewe huo iko changamoto nyingi. Maisha sio marahisi, sio marahisi hata kidogo. Changamoto ziko nyingi katika kuwahudumia watu. Changamoto ni nyingi tu. Na tena mishale inarushwa pande zote mbili, itarushwa pande zote dhidi yako, mishale. Pande huu, pande huu, pande ule, pande ule. Lakini mishale hiyo ambayo itakuwa inarushwa unapokuwa katika utume, isikatishe tamaa. Angalie Kristo, yeye ambaye ni tegemeo letu, atakupa nguvu za kukabiliana na changamoto hizo. Changamoto ni nyingi. Kwa mfano, unapaswa kuadhimisha ibada ya misa, na imeelezwa kwa mfano, misa inaanza saa 2. Misa inaanza saa 2. Basi na wewe kwa kuwa unaheshimu muda, basi unaanza saa 2 juu ya alama. Inapofika saa 2 juu ya alama tap, unaanza ibada ya misa. Sasa mishale haitakosekana kwa wale ambao wana mazoea kidogo ya kufanya nini, labda kuchelewa chelewa kidogo, na umeanza kwa muda ambao unastahili, watarusha mishale tu, watarusha mishale. Watasema huyu anakimbilia wapi? Hajui kwamba wengine tunakaa mbali. Hajui kwamba tunakaa mbali. Na endapo utakuwa unahurumia hawa ambao pengine wanasema wanakaa mbali, ngoja nisogeze muda kidogo, mishale pia itakuwa inarushwa kwako, itarushwa mishale. Kuna ambao watarusha mishale, watasema huyu hajui kuzingatia muda, hajui kuzingatia muda. Tena hajui kwamba wengine tuna shughuli shughuli, kwa nini anachelewesha ibada, haanzi muda unaotakiwa? Kwa hiyo mishale ipo kila upande, huyu atasema hiki, huyu atasema kile. Haya, kuna shughuli kwa mfano za ofisini za kuhudumia watu. Na kwenda ofisini, hadi kazi yake kuhudumia watu, kusikiliza shida za watu. Na jambo jema kukaa ofisini kusikiliza shida za watu. Basi unaweza kuwa ofisini, natumia muda mwingi kuwa ofisini kusikiliza shida za watu tangu asubuhi mpaka jioni. Hawatakosekana watu ambao watakaorusha mishale kwako, waseme huyu ni kujifungia tu, Hii kazi yako ni kujifungia tu. Wala haji kwetu huko katika familia huko azunguke ajue kwamba tunaendeleaje. Tunaendeleaje? Yeye anakaa tu kule kwenye nyumba ya mapadri. Hajui shida zetu tunapoishi. Kwa hiyo mishale inarushwa. Na mwingine akisema kwamba ngoja niende kwa watu huko kujua shida zao na kadhalika, hapo hapo mishale inarushwa. Huyu hakai parokiani, hakai kwenye, tunaenda ofisini hatumpati. Yeye ni kuzunguka zunguka kwa watu huko tu. Mishale inarushwa. Mishale inarushwa. Maana nikasema kwamba utume huu changamoto zipo, changamoto zipo nyingi tu. Lakini hizi zisikukatishe tamaa. Alafu pia kuna pale ambapo kuhani angependa kuendeleza labda parokia, kuiendeleza parokia, parokia isonge mbele, kuwa na miradi mbalimbali. Lakini kuendeleza parokia kunategemea watu waamini wenyewe, kunategemea waamini wenyewe. Kwa hiyo kuna pale ambapo padri anaweza sema kwamba ngoja nipambane tuendeleze parokia yetu. Lakini tutaendelezaje? Lazima nitumie waamini wengine huko. Basi kwa hiyo ataomba michango kwa waamini. Tunachangia kitu fulani, tunachangia kwa ajili ya kuendeleza parokia yetu. Mishale itarushwa pia, mishale itarushwa. Huyu kazi yake kila wakati ni michango michango tu, michango michango tu. Ni mishale inarushwa hiyo. Haya, kuna pale ambapo mtu anaamua kwamba hapana, nisiwasumbue watu kwa michango. Nisiwasumbue watu kwa michango, labda hawa wana hali yao ni ya kawaida, ngoja nisiwasumbue. Anabakia hivyo hivyo tu bila michango na kadhalika. Basi parokia endelee katika maana kwamba ibada zinaendelea na kadhalika, lakini mambo ya miradi sihangaiki nayo kwa sababu sitaki watu wahangaike hangaike. Na ukifanya hivyo tayari pia mishale inarushwa, kuna rushwa. Huyu hataki maendeleo ya parokia, hajishughulishi na maendeleo ya parokia. Parokia yetu haiendelei. Haiendelei. Naona? Parokia yetu haiendelei. Kwa hiyo majukumu haya ni kwamba kila hatua ambayo unapiga mishale haikosekani. Haikosekani kabisa. Lakini cha maana ni kwamba unamtumikia Mungu na usikate tamaa. Usikubali kukata tamaa kabisa. Tumikie Mungu bila kukata tamaa. Na kama majukumu yako utayafanya vizuri kama padri, ujue unakuwa padri kwa ajili ya kuhudumia watu na sio kwa ajili ya kujihudumia wewe mwenyewe. Si kwa ajili ya, hakuna anayekuwa padri kwa ajili ya kujihudumia yeye mwenyewe. Mtu anakuwa padri kwa ajili ya kuwahudumia watu wengine. Kwa hiyo tambue hilo kwamba kama vile Kristo alivyokuja kutumikia na sio kutumikiwa, basi ujue kwamba unakuwa padri ili uwatumikie wengine. Na upadi sio mahali ambapo mtu asema kwamba anajitafutia sifa, anajitafutia nafasi ya kujinufaisha yeye binafsi. Hapana, hapana. Kazi ni moja. Kundi alilokabidhiwa alitumikie vizuri. Na kama jukumu lako utalitenda vizuri, kama jukumu lako utalitenda vizuri, baada ya maisha haya, basi naambiwa kwamba vyema, mtumishi mwema na mwaminifu, umefanya kilicho chema, karibu katika furaha ya Bwana. Basi nakuomba mwanangu Shemasi ambaye hivi punde utapewa daraja ya upadri, utekeleze hayo.